Kajala akasema hataki mazoea na mtu yoyote.
Naam, huyu bwana anasema katika hili wamemwambia yule bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea hii ndoa.
Kanituma kama msemaji wa familia. Mimi naitwa Lokole. Yaani fikisheni salamu kwa wote ambao wamehusika na hiki kitu.
Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana yule bibie aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifungwa basi ile ndoa Allah aikubali.
Mimi ndio nishakwambia. Mpaka nafanya hivi ninamaanisha Kajala yupo na mahusiano yake mapya na hajarudiana na mtu yoyote. Hajarudiana na mtu yoyote na ana mahusiano yake na karibia anaenda kufunga ndoa na mtu wake
Anauliza sasa, huyu shekhe ndo anakuuliza. Swali lolote?
Kiukweli mimi sina swali, kikubwa ni kushukuru.
ambaye kila siku anampeleka China.
Mimi na huyu bwana ni watu ambaye tunamshauri sana yule bwana aingie kwenye ndoa, na mimi niahidi
Haiwezi wewe mwandishi wa habari, haiwezi.
Juma umesema Kajala yuko kwenye mahusiano, ila juzi alisema yuko single na hana mahusiano na mtu yoyote.
akishaingia kwenye ndoa tu na mimi namfuata.
Ile single niliandika mimi kwa sababu
Nataka kuingia kwenye ndoa na mimi namfuata
Wewe
nilinyimwa hela.
nyumbani.
mwenyewe huwezi kuingia.
Ndio nilichukua simu yake nikaandika, lakini yupo kwenye mahusiano yake serious kabisa.
Na nitaingia hata akichelewa, mimi nitaingia.
Unaweza kuingia kwenye ndoa alafu wengine wakapata.
Labda ungeweza kumwambia Harmonize mpenzi wake kwamba ni nani, ili asiendelee
Kwa nini usiamue?
No, mpango kazi alisema yeye lazima aanze.
kuhangaika kumwomba msamaha.
Mpenzi wake ni mfanyabiashara, huwezi kumpesha ni mtu jina lake.
Kwa hiyo yeye akianza, mimi nadhani itakuja. Hivi.